Salamia jirani yako on my behalf. Salamia jirani yako on my behalf. Siwezi kuwasalamia nyote, lakini salamia jirani kwa niaba yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi mtaniruhusu wakati mwingine nataka nikahubiri, lakini bado napata picha zingine. Sasa mtaniwia radhi mkiona naenda area ingine, lazima nikubali kufanya kazi vile Mungu anataka, sio vile mimi nataka. Bwana asifiwe. Yeah, that is kukubali kutawaliwa na Roho na kuongozwa na Roho. Sio wewe uongoze Roho, ni yeye akuongoze. Na sio uongoze Yesu, ni Yesu akuongoze. Sio wewe uongoze Mungu, bali Mungu afanye nini? Akuongoze. Basi sasa mnapoona nabadilisha mtindo, mjue hiyo ni ujumbe umetoka juu na lazima niupeane. Basi kanisa, muendelee kuombea nchi yenu ama nchi yetu ya Kenya. Muendelee kuombea taifa letu la Kenya. Jambo la pili, muombe hii ugonjwa mnasikia iko nje isiingie Kenya. Sasa ikiingia italeta matatizo mengine. Haya mapigo yote Mungu anasema ni kwa sababu watu wake hawasikii na hawatubu. A song have said here, sijui kama ni sawa kusema Mungu amechelewa. Pastor ameimba hiyo wimbo. Sijui kama Mungu amechelewa. Sasa angekuja niangalie vizuri. Hiyo wimbo unakubalika tu katika songs. Lakini sasa ukisema Yesu umechelewa ama Mungu umechelewa, ati walwile unowela ukali basi. Haleluya. Sasa unajua, this is a prophetic church, ni kanisa linaongozwa na unabii, na kuna mambo mengine sasa iko zaidi ya akili zetu. That is the bottom line. It is the work of God. And Jesus knows the time to come. Amen. Amen. Jesus knows the time to come. He has not delayed. He's just on the time to make sure that every soul gives his soul, every heart, every life is given to him. Kwamba watu wote waokoke. Hubiri, injili hubiriwe kona zote za dunia. Watu wote waokoke. Wachawi waache uchawi. Wanaoabudu majini wakubali kwamba majini si kitu, waokoke. Basi na Yesu anakuja. Si ndio? Hiyo kama itafanyika, Yesu hakuji. Basi nashukuru kwaya zote. Kwaya zote Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwaya zote. Wapigie kwaya makofi. Lakini mission mnanileti down. Mission mnanileti down. Mnanileti down tafadhali. Mission, word of God. We are used to his word. We are used to his prophecies. Na Mungu amekasirika. Kwa sababu mapigo hii inakwisha, hii inaingia. Ni hivi majuzi tu tumetoka kwa mapigo ya maji. Sasa tena kuna magonjwa ingine ambayo ni mabaya, ikikupata ni kama ukoma. Kwa hivyo take precautions. Na sisi kama kanisa, waombezi wote, tafadhali kusabe sisa cha wele. Tuombe nini? Huruma. Huruma wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu it can affect the calendar of what? Education.
So naomba kila mmoja wetu, let us pray for our country. Vijana wetu ambao wako na sisi, ninawaomba matakwa yenu imesikika vizuri. Tudumishe nini? Amani. Tudumishe nini? Amani. Tusiharibu vitu. Wakati tunaharibu vitu, ni ushuru ya wazazi wenu ndio inaharibika. It is your parents. Si ushuru ya mtu mwingine. Mkichoma shule, ni wazazi wenu wanajenga shule. Mkichoma barabara, ni wazazi wenu wanalipishwa nini? Ushuru kutengeneza nini? Barabara. Mnapoharibu muundo msingi, at the end of the day ni hasara ya nani? Ni ya wazazi hawa tu. So naomba vijana wetu kwamba ujumbe wenu umesikika vizuri. Wale walikuwa nao walizikwa. Sasa si hadithi anapiga, na amesema tu vizuri, chukia nini? Dhambi, na umtolee Mungu. Hezekia, hukumu ilipokuwa imetolewa akufe, Mungu akamwambia Isaya, ambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Nini nimtetea? Kazi. Aliambiwa, Bwana, angalia hiyo dirisha, angalia vile nilifanya kazi yako. Na akalia, hakulalamika. Yeye alirudi tu kwa ukuta na akamlilia Mungu wake. Na hiyo ndiyo ilifanya Hezekia akaongezewa miaka ngapi? 15. Kwa hivyo kazi hii tunafanya ndiyo inatutetea mbele za nani? Za Mungu. Hatufanyi kwa sababu tuko nayo, hapana. Hatufanyi kwa sababu tunataka kujipendekeza, hapana. Tuko serious. Mzee Natembeya, na kushukuru. Umesema wazi wazi. So let this plot be a sacrifice to God. And when it is a sacrifice to God, isitumike tena kwa story yoyote. Isitumike tena kwa story yoyote. Na ukitaka Mungu akubariki, sasa sahau. Sahau, useme Mungu nimekupa. Samueli mlango wa pili 24 kuanzia 19 mpaka 24. Neno linasema, Daudi akasema nataka kumjengea Mungu madhabahu. Na alipokuwa anataka kujenga madhabahu ya Mungu, ati Arauna akasema nitakupatia. Na akasema mimi sitajenga madhabahu mahali ambapo hapanigharimu chochote. Are we together? Sitajenga madhabahu mahali ambapo haijanigharimu chochote. So pia sisi kama Revival, wale ambao tuko hapa, we will look for something kushukuru Mungu na kuambia familia ya mzee Natembeya na familia kwamba tunawashukuru sana, lakini nataka hii madhabahu ifanye kazi. Wangapi wananiunga mkono? Somebody to read that book. Mpendwa, wakati madhabahu haikugharimu haineni. Ukienda kanisa ambalo limejengwa na wewe hujaweka chochote, wakati unasema Mungu tubariki, wanabariki wenye walitoa. Wazungu kwa nini wanabarikiwa? Kwa sababu wanatusaidia pesa kila kitu. Kuna makanisa mpaka choo ati wanatuma msaada Marekani. Sisi tunajenga makanisa sisi wenyewe. Nataka pia nyinyi mubarikiwe, muwe millionaire, muwe investors, hata pia nyinyi siku zijazo mtume watoto wenu Marekani kama wainjilisti, kama manabii, kama wahuduma.
Sio kila kitu nisaidie. Pia sisi tunataka kubarikiwa. Wangapi wanataka kubarikiwa? Bas, learn how to do what? To give to the altar. So madhabahu haya lazima tuyalipie kitu ndio iwe na nguvu. That is the revelation. Mwenye amepata tafadhali nisomee kwa haraka, time imeenda kwa haraka sana katika jina la Yesu.
Kwa uwezo wa Bwana nasoma. Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 24 kuanzia mstari mdogo wa 19.
In fact anzia 18.
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi
Gadi akamwendea Daudi,
akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu
kwenda wewe, kwea wewe uende ufanye nini? Umuinulie Bwana madhabahu. Unaona haya vile imeinuliwa ni madhabahu. Sasa hii madhabahu isipoenda sambamba na neno la Mungu haiwezi kupigana na wachawi, kwa sababu wachawi wameinua madhabahu yao na majoka, wameinua madhabahu yao. Hata wengine ni wachawi to the extent they are able to give their own children. So if our altar we don't give anything to lift it, it doesn't have power to fight back. Mtu asema amen. Haya, sikia story ya Daudi.
Penye kiwanja cha Arauna Myebusi.
Penye kiwanja cha Natembeya Mhorosi Omukoi. Basi rudia tena, na hapo weke endo inulie Bwana kiwanja kwa Natembeya Omukoi.
Nitarudia.
Yes.
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya.
Akamwendea kwa sababu sasa sisi sasa kiwanja Daudi sasa iko. Si hii sio ya Daudi, si ndio? Sasa kwa nini wasome Daudi na si ya Daudi hii? Hii sio ya Daudi. Si ni kweli? Hii ni ya nani? Ya Natembeya. Kwa hivyo wanasoma tu Daudi akaenda kwa Natembeya. Hapana. Bishop, sasa hata weka jina langu. Ni Solio. Bwana asifiwe. Ambia jirani ni Yolio.
Siku hiyo Gadi akamwendea Bishop akamwambia,
Siku hiyo Natembeya.
Haya.
Haya, sawa sawa.
Siku hiyo Gadi akamwendea Bishop akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi.
Ndio. Sasa tena. Yes.
Siku hiyo
Siku hiyo
Bishop Ignatius akamwendea Natembeya Omukoye akamwambia, haya, kwea wewe,
Wacha aendelee tu.
Kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu Chongoi
Yes.
penye kiwanja cha Natembeya Omukoi. Amen. I think I've tried. Thank you.
Eh? Yes.
Kenneth akamwendea Bishop akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Natembeya Mukoi Chongoi.
Yes.
Basi Bishop akakwea sawasawa na neno la Kenneth kama Bwana alivyoamuru. Huyo Natembeya akatazama,
Natembeya akatazama,
akamuona mfalme Bishop wake akimjia. Natembeya akatoka akasujudu wakimujia mbele ya wafalme kifutifuti hata nchi.
Basi
Natembeya akasema, Bwana wangu.
Kuna kijana yeyote anatembea hapa?
Kuna mtoto yote anatembea hapa? Hakuna mwenye ako over 18 ana kitambulisho anaweza patikana saa hii? Na mvulana
Anaishi hapa lakini anashiriki na nini, na PCU huko sasa.
anaweza akapigiwa simu, nataka kumuona saa hii. I want to clear this issue now.
Ndio.
Anaweza ni kijana namba ngapi? Sio jambo la mzaha. Tunajifunza kwa Daudi mfalme, na tunapata hayo maneno tena katika Zaburi 132. Daudi alisema sitalala mpaka nimpee Mungu mahali pazuri. Wakati nilikuwa nasoma hii Biblia, nilikuwa naangalia maneno mpaka nashtuka sana. Na nilipofika Israeli ilikuwa jambo langu la kwanza, nikataka kujua penye Daudi alitoa ni wapi. Na tukapelekwa, kuna geti wameitengeneza na gold kwamba Yesu atapitia hapo. That same place, Psalms 132. Maishani mwako unapopigana na mchawi, usipigane na mchawi kabla hujainua madhabahu yako, kwa sababu mchawi ana madhabahu, mganga ana madhabahu, na wewe unaleta kwa Mungu shilingi 10. Mhubiri akihubiri hiyo unasema anataka pesa. Hapana, hapana. It is the Bible, ni neno la Mungu. Na ndio sababu nyinyi nyote ambao mnaenda kwa waganga, hakuna vile mganga ataanza kukuhudumia na kuambia kwanza tupa hapo kitu kwanza. Unafanya nini? You are activating his altar to be connected to you. Nikaanza kukula kula. Lakini ifuna kwicha munje ya papa wele. Kusangala kwikale munje wele ne ifwane riri tawe. Bana bo mwami tawe. Ambie jirani tawe. Ani balumulo siko, mtu mchawi hakusoma. Mtu mchawi hajakanyaga shuleni, lakini atachukua degree ya mtoto wako na anaifunga na inafungika. Kwa nini? Madhabahu yako ni weak. Once your altar is weak, mchawi ana uwezo wa kukukanyaga, ana uwezo wa kukanyaga uzao wako, ana uwezo wa kukanyaga baraka zako. Mtu ainue mkono kwamba I'm going to raise an altar for my God. Hallelujah! Mchawi ako committed katika madhabahu yake. Mwenye amefuga nyoka hawezi kula, hata watoto wake wanaweza lala njaa, lakini nyoka haiwezi kukosa uji. Lakini Mkristo wewe unataka kuja mbele za Mungu vile unavyotaka. Nani anapata majibu? Nani anapata majibu kanisa? Yes. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kama revival. Na wakati revival tumekuja hapa, tunasema kwamba pia wewe una uwezo wa kubarikiwa, watoto wako wana uwezo wa kubarikiwa, familia yake ina uwezo wa kubarikiwa, hata wewe pia una uwezo wa kuwa na gari katika jina la Yesu. Mama huyu anasema, kama mlisikia, alisema tulipotoa madhabahu sasa nina graduates wawili. Ama sikusikia vizuri? Can you give somebody? Where is the mic? Mpe arudie tena. Alisema ana graduates wangapi?
Mwami Yesu afume. Mwami Yesu afume lukali. First born ali graduate wa kwanza.
Wa kwanza, correct. Kupila kuwele chinda hii.
Alafu
University sina kwanza.
Masinde Muliro University.
Masinde Muliro University. Wonderful.
Wa khabili omukhana bali Rhoda Nekesa Natembeya.
Nekesa Natembeya.
Aba ali Moi University campus, Eldoret.
Moi, ambia jirani Moi University campus.
Ali khacha khugraduate kumwesi kwa 12 kumwaka kuno.
Kumwaka kuno. Haleluya!
Amen.
Daudi akaambia Arauna, ninaambia Natembeya, siwezi kuraise madhabahu ambayo hainigharimu. I cannot raise an altar which has costed me nothing. Ask your neighbor. Nifungulie Biblia mahali wanasema uende tu bure. Atunainua tu madhabahu bure. Unaambia tu Yesu yiha. Unaona Yesu nani cheap sana? Jesus is not cheap. Tell your neighbor, Jesus is not cheap. It's very expensive. Hallelujah. Kwa hivyo unapigana na mchawi, unapigana na mganga. Kwanza be sure with your altar. Mimi ninapopigana na wachawi wa Bungoma, ninajua madhabahu Revival Pombo Tano inaongea nini. And by extension, it is connected to the original altar of Jerusalem. Endelea tuone sasa. Yule frame, endelea sasa.
Asante.
Tunashukuru Mungu vile tuko hapa. Hizi baraka mnaona, hakuna gari tumehaya.
Amen.
Hakuna gari tumehaya, yote ni ya wana revival. Na ni kwa sababu ya kupokea injili ya kweli. Magari haikuundiwa wazungu. Ambia jirani, hata wewe unatosha kuendesha. Bora utoe spiritual stupidity. We have spiritual stupidity and we have spiritual marasmus. We have spiritual kwashoko. Mbo tena se chai ino kubariki mwana. Hakubea.
Amen.
Huyo mchungaji anafanya nini? Anakudanganya. Hakubea. Samueli, maandiko yanasema alipopelekwa katika nyumba ya Mungu walipeleka mang'ombe.
Amen.
Baila chikhafu papa khuila wakifunani. Abrahamu kaila kimiyandu khubwali naila nani? Isaac. Isaac naila Yakobo kaila bibindu khubwali. Nawe wenya khurera somwilwachi umwana bakhono mataka. Oli musibi. Spiritual stupidity.
Amen.
Kama kuna mtu angesherekea angekuwa Daudi, lakini Daudi alielewa kuinua madhabahu yeye mwenyewe, hakutaka kusaidika. Yaani babandu basayi benya sa mbekho mbekho. Benya sa Baafrika wamezoea tu misaada ya wazungu. Nilisema katika revival wazungu, nataka wazungu wa Afrika wenzangu wawe nani? Wazungu. Mboko mbosinani mbo Yesu inenge kamboko semurungangako sindu tabana bomwami. Haleluya. Daudi akasema siwezi. Rudia tena. Rudia tena.
Asante.
I'm preaching the word of God. On a serious note. We are not making jokes here. On a serious note. Yes.
Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 24 kuanzia mstari mdogo wa 18.
Kuanzia mstari mdogo wa 18.
Siku hiyo Kenneth akamwendea mtumishi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Natembeya Omukoi Chongoi.
Ehe. Chongoi, correct.
Basi mtumishi akakwea.
Kwa sababu sasa Daudi, wachana na Daudi, sasa Daudi yako wapi? Sendi nzoli yo. Haya, nono arwana aliwahi, sali natembea. Asie.
Basi mtumishi akakwea sawasawa na neno la Kenneth,
Ehe, basi mimi nilisikia neno la nani? La mchungaji nani? Kenneth. Kenneth, kuja hapa.
kama Bwana alivyoamuru.
Kama vile Bwana aliamuru tarehe 18 tuwe hapa. Hawa wazee walisema tuairishe. Nikawaambia hatuwezi airisha. Benya kuairisha.
Huyo Natembeya akatazama,
Natembeya akatazama,
akamuona mfalme na mtumishi
akaona Yesu na mtumishi.
wakimuijia.
Ehe.
Natembeya akatoka akasujudu mbele ya Yesu kifutifuti hata nchi.
Ehe.
Natembeya akasema, Bwana wangu Yesu,
Ehe. Yes.
umemwijia mtumishi wake kwa kusudi gani?
Aniko bali umuntu kama ni kumoyo kumula to the extent umbosina kare basoma ame aliko ani wichile wera kurumire kwisi kole sina
Naye mtumishi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki.
kusudi. Sisi sasa si kununua, ni ku appreciate.
Naye mtumishi akasema, makusudi ni kushukuru kwako kwa kiwanja hiki,
Yes, so it's written as a gift. It is what? A gift. And I know you are learned. You will use correct words.
ili nimjengee Bwana,
Yes, you will use that language to write. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe.
ili nimjengee Bwana madhabahu,
Ili nimjengee Bwana madhabahu. Sasa tunataka kujenga nini?
ili
Madhabahu kusudi Chongoi pia. Tunataka miaka kama miaka 15 ijayo, Mungu akipenda, tunaitisha magari mawili kutoka washirika wa Chongoi.
Amen.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Imani yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Magari tutapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Watoto wanasoma kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Nisamehe kwa sababu nimekuabudu bila kukujua, kujua makusudi yako. When you say the blood of Jesus, the blood of Jesus have power because of his life.
Amen.
And when the name Jesus is confessed, the territory of the devil is shaken.
Amen.
Why does it shake? It shake because the blood of the Son of God.
Amen.
Newenya sabuli sunduli. Berwachi bali mubarasa muno. Eweteka secha ine kumukati abo wamali. Ola? Andi kakhubolela ali wendele khuba masikini. Mtu aseme ninakataa
Nakataa
kuwa mjinga wa kiroho.
kuwa mjinga wa kiroho.
Ninaitisha
Ninaitisha
kwa Roho Mtakatifu
kwa Roho Mtakatifu hekima na maarifa,
hekima na maarifa, hata mimi ninastahili
hata mimi ninastahili kumiliki,
kumiliki, kuendesha Hauwezi ukaenda kwa nabii mikono mitupu. Never. Saa hii wewe ukisema, saa hii mtu anasema tunalipisha. Nani analipisha? Mimi silipishi chochote. Ninakutreat vile unataka. Noli omusiru nese sino mwana wakongo omusiru, lakini sendikho omusiru ta. Ako kako khole mwikulu ne khuruka. You can't go in the house of God empty-handed. Spiritual stupidity. Kila kitu tumewekea Yesu, kila kitu. Na Yesu mwenyewe alitoa damu yake. Basi maliza tuone, maliza tuone. As I conclude.
Ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu.
Ili tauni ipate kuzuilika. Tauni gani tauni izuilike? Tauni gani inakula udongo wa area hizi? Umasikini ni tauni. Does poverty qualify to be a tauni? Does it qualify? Yes. Poverty ndio inafanya sisi hata katika uongozi hatuna chochote. Hatuna chochote. Kwa sababu ya nini? Tunataka tu kupewa. Walio huko wanataka tu kupewa. Hawataki kufanyia kazi. Unataka madhabahu yako iongee, ifanyie kazi. Mtu asema amen.
Amen.
Hehe.
Natembeya akamwambia mtumishi,
Ndio.
Bwana Yesu wangu mfalme na akitwae,
Na akitwae, may God accept this altar in the name of Jesus Christ.
akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa
Ng'ombe hawa,
kwa sadaka ya kuteketezwa,
sadaka ya kuteketezwa,
tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni.
vyombo vya kupuria. Hehe. Kwa hivyo the bottom line is Daudi alikataa kusaidiwa. Alitaka pia apeane gharama kidogo. Na ndio kwa sababu mpaka saa hii ati ni uzao wa Daudi unafanya nini? Unatawala. Nolola likenda lilye mwana wa Daudi, nolola likenda lilye mwana wa Daudi, nolola kukola wewe, nolola kukenda kwewe mwana wa Daudi, nolola kukwimba kwiwe. Jina la Yesu, jina la Yesu linapotamkwa dunia nzima iko alert, serikali zote zinafungwa ili Yesu aabudiwe. Unaonaje?
Amen.
Serikali zote bakabona bakayana bali mupasai, lakini bali mupakata simbo Jumapili bantu bacha mukanisa sile kazi kila bali mupa, lakini bewele rusa bali waena mukanisa. Jesus, the name above all names. Jina Yesu liko juu ya hayo magonjwa inakutesa. Jina la Yesu liko juu ya hiyo maskini inakusumbua. Jina la Yesu liko juu ya hiyo laana, kwa sababu ni damu ya mwana wa Mungu, damu safi kama fukigakone buchafu ta kakaliko kekhole yosi yosi ta, ati ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ambia jirani, unasikia?
Ulila.
Nokoyanira mukanisa womwene nabusa Yesu ali pure,
Amen.
very pure.
Amen.
Omwana kangunga mkonani.
Malaika Bwana. Amen.
The name above all names. That's why mimi na familia yangu wanapojenga kanisa, hata mimi niko hapo pia najenga yangu. Bwana asifiwe.
Sendoma sana ndi rusiane ni khalasi ta, hapana. Niko pale. Naamini vitabu yangu pia ukiweka hesabu imefika mahali mzuri.
Amen.
Ne wenge wacha mukanisa bali nowelesa wele khafu bali uli asara. Nowa wele plot bali uli ine ndibele shilingi chinga. Evangeli ibolele sinanu? Matendo ya Mitume, Anania na Safira khuwana chiploti sekhwanjila khu Natembeya ta. Yanja khale Daudi karusia, Anania karusia, nakela kanja khumila kamelu ngekakusisi. Ali mala chino chosi mbila sa Pita chosi chili kweli. Chosi chili, bali Anania na nani? Na Safira. Matendo ya Mitume ngapi? Si 5. 5. Ali chino chisiene. Nono Natembeya obunonono bwa Wele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okhakhola ori wamilakho kamelu ta. Ambia jirani, unasikia injili? It is called revival. Kufufua baraka zilizokufa. Ninanena maneno haya na mamlaka yote katika jina la Yesu, kwamba kilichokufa kwako na kifufuke leo katika jina la Yesu. Amen. We serve God who can do what no man can do. Tunatumikia Mungu anayefanya yale mwanadamu hawezi kufanya. Sasa mtu anataka kupea kitu Mungu. Saa hii sasa wenye okusia chisendi chisiene, echino sacho. So Anania bali khala kala ali chino chisiene. Ne babolana nomukhasi, nomukhaye wewe, chino chisiene, okhupungusiekho. Khane khaenja sinanu? Lifwa. Khaenja lifwa. Abele kemenyele sa bulayi. Petro kamureba ali koo, eploti ino sebele yota. Ne chisisi chibele chota. Sikhwingilamo wicha khube ano si. Niso akhubolele. Efwe sikhwabawo Natembeya ta papa. Wama khubola oli nani? Lundukela oli, hapana, msinisumbue hapa. Mnajua mimi ndio mwenye kiwanja. Basi wonaka. Wonaka. Kiaba kiatua. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama nahubiria mtu hapa. Daudi akasema nini? Sitainua madhabahu isiyo ni kari. Unapotoka hapa, fikiria vile una charge madhabahu yako. Katika Kiingereza wanasema how to activate. So David was doing what? Activating. Some of our altars is silent. That's why khalo sisa cheap khupass. Khalo sisa cheap. Khakhola busa experiment. Khakhurasi. Khakhurasi. Khandu khasiru busa khawangie bikele kimikia kira ne khakhurasi. Why? Your altar is what? Weak. Naombea mtu leo katika jina la Yesu kwamba atainua madhabahu, atajenga madhabahu yake ili anapopambana na adui hana cha kuogopa. Daudi anasema katika Zaburi 27 kwamba simuogopi mwanadamu, atanitenda nini? Anaongea hivyo, anajua nyuma yake madhabahu inaongea.
Amen.
Anajua nini? Madhabahu inaongea. Daudi nekekinia. Nekekinia nende omusiku. Musaburi, ati mwanadamu atanitenda nini? Soma hiyo Matendo ya Mitume kwanza. Ili kama uko hapo unapeana Mungu kitu, wakati unapeana, sahau na itoke katika stori yako. Leo tuna Yesu, mfalme wa wafalme, kwa sababu ya madhabahu ya Daudi.
Amen.
We have Jesus Christ. Mundu akololo kabisa. Kutoa mapepo tutatoa, kukemea tutakemea, lakini anga ya baraka sahau, anga ya kumiliki sahau. Hiyo anga inataka nini? Dhabihu. Mapepo tutatoa.
Wakhenya khusabila mara 200 ndakhusabila, lakini chikhabi raise an altar. Ask your neighbor, tangu okoke umewahi fanyia Mungu kitu gani? Apart from sitina. Mbona bero acha chisendi, bero acha chisendi. Ah, hapana. Hapana. Bila pesa sisi hatungemwaga mafuta kwa hii magari tukuja hapa. Ndio imetusaidia tukamwaga mafuta ndio tukafika. Amen.
Amen.
No, wana papa bali usira mano oelesie wele balilinga nga nobyala lindi. Nobyala lindi asi ocha nolichokora oli olikhamele siku sina. So lilekhe nekhenyukhe. Nono kano madhabahu lundi okhabola khulundi siku ikindi nolumalilisi.
Amen.
Wakanishe papa ole khuluwele, kumbuka Natembeya na familia yake. Kanisa yote tuseme Mungu, kumbuka Natembeya na familia yake. Kama hakuwahi kuwa na daktari, siku moja mkumbuke na daktari. Kama hakuwa na injinia, siku moja mkumbuke na injinia. Kama hakuwa na pilot, siku moja mkumbuke na pilot, kwa sababu amekuinulia madhabahu. Na watu wote waseme amen. The case is sealed.
Amen.
Siri ni kujua kutoa kwa Mungu wako. Wanasiasa hawa, apart from ati mwanasiasa, hey, kabla apeane pesa kuna madhabahu yake. That's why mwame wimbasa hata ya 50 wimbasa kumuro kumelera. Madhabahu. Madhabahu. So nasikia anaingia hiyo ulimwengu, madhabahu baba. Baba, hiyo ni anga, sio ya mzaha unyala wafwa. Umeweka familia yako hatarini. Sio anga ya kucheza. Wenye wako hapo, ukisikia stori zao ni za ajabu. Mimi huwa nasikia wakikuja kwangu because I prayed for them. Si rahisi. Wamejificha na wana vitu vya ajabu. Wengine hata wanatembea uchi. Omufumu namuraga alikenda sichula mutauni na akenda. Ne omubirako saa 8 kakhanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 It is not a joke.
Yes.
It is not a joke. So matters to do with an altar is not a joke. Maanisha kwa sababu mchawi hata mtoto wake akicheza na madhabahu yake hako tayari kumzika. Na wewe kuita mukanisa kusumbu. Yesu kanje tanga sabi bana bo mwami. Henimbe kwa kakenya. Yananga, yananga. Mara lundi ko hakembela wele mara rangali kakhenya. Bana bo mwami simasa nimbe ko ndiko sina kakhenya katiti. Kakhenya mara kuwimbila wele papa. Nanu kuola wele atambile bamwimbila ne omwimbila kakhenya. Ambia jirani, the altar
Altar
that does not cost you,
that does not cost you.
it cannot speak,
It can't speak.
it cannot respond,
It cannot respond.
it cannot fight,
It cannot fight.
it cannot bless unless you fight for it.
It cannot bless unless fight for it.
You pay the price for it.
You pay the price for it. Sante. Kitabu cha pili ni Matendo ya Mitume 5.
Hey.
Kuanzia penyewe neno la Mungu linasema,
Mwingine anifungulia wa Filipi 1:3 mpaka 10.
lakini mtu mmoja jina lake,
Nataka kumaliza sasa. Alafu Mathayo 13:10 mpaka 16.
Alafu kuna neno la unabii katika Ezekieli 28, 24, 28. Kwa haraka sana katika jina la Yesu.
Lakini mtu mmoja.
Naomba Mungu anipe 1 hour, nitakuwa nimemaliza.
Amen.
Mungu akipenda anipe 1 hour, I will be done. Baba, nitakushukuru.
Amen.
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 So bana bomwami nobona babandu bali nje bali na bibindu. Check their foundation. Check what? So this is a man that gave and admired it back. Karusisye neno kumoyo kuliko. Soma kubone.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe
pamoja na Safira mukhaye wewe kakusie mali
aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani kwake.
kabona omochabile chingali abikhakho kidogo.
Mkewe naye akijua haya,
Omukhaye wesi kamanyile manya khamusecha khaenja lifwa ta nali musakhulu khwamalile khulisa babili ano roho mbao. Ehe.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Akaleta fungu lingine akaliweka miguuni. Unapotoa madhabahu uchunge, inaweza ikaongea baraka ama tena ikupige. That is one of the area that it doesn't require nonsense. That's why Mungu anakuambia katika Mhubiri mlango wa 5, unapomtolea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, maana Mungu hana radhi na wapumbavu. Akhubola lulumusiru. Nisobora ndurusi.
Sawa.
Ndisorerota omanya olukhirwa aungesema. Hawi radhi na wapumba.
Wapumbavu.
Sendisa tocho usome Mhubiri mlango wa ngapi? Wa 5, kuanzia penyewe fika 7.
Amen. Petro akasema, Anania,
Petro akasema, sasa mtumishi anasema
kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
basi kuna wapendwa wanatoa ploti alafu wanafanya ujanja.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ehe, ndio.
Kilipokuwa kwako hakiwa mali yako,
Lola, haikuwa mali yako,
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ehe.
Hukumwambia uongo mwanadamu,
So bolela mtumishi, papa so makubolela eseta, wa makubolela papa we, wa makubolela roho.
bali Mungu.
You have told God.
Anania aliposikia maneno haya,
Anania kaulira.
akaanguka akafa.
Akaanguka. Akaanguka. Kama nako nikakholeka ano saine bara ku mtandao, YouTube nende Facebook. Chongo hii mtumishi alisema na mtu akakufa. He's a devil worshipper. Sasa Petro alikuwa devil worshipper. Ndi Petro so muraba muraho kama chini. Basa ibusi. Wameenda kwa wazee wa kanisa, wameenda polisi kuandika statement. Na DCI imeanza uchunguzi. Na serikali inasema muwe mtulie wanapochunguza kifo cha nani? Cha Anania.
Hofu nyingi ikawapata watu wote
Hofu ikawapata watu wote waliposikia hayo.
walioyasikia haya.
Leo unaposikia neno hili, uwe na hofu kwa kanisa la Mungu, uwe na hofu kwa madhabahu ya Mungu, kwamba madhabahu sio mahali pa kuchezea. Wanaambia mwalimu ndiye anakaanga kwa madhabahu, yeye ndiye anakaa kwa madhabahu. Iko viti hapo na deacon na wengine. Wanawaambia hapa, siku za kale hapa palikuwa no go zone. Altar was a no go zone. Ukienda pale na umebeba vitu kiwete, unakufia hapo. Ni saa hii because we have cheap with the limited revelation of pastors that say, hey, kila mtu unaweza tu kuhubiri, hakuna shida. Hakuna. Sasa unapata vitoto vimeruka kwa madhabahu na rongi na rungua hata takataka.
Madhabahu ilikuwa mahali si pa mzaha, kwa sababu ndio ilikuwa nguvu za Israeli kupigana na Wamidiani, kupigana na Wafilisti, kupigana na Samson, kupigana na nani? Na Goliati. Uliza jirani yako, Goliati wako ni nani? Inua madhabahu. Inua madhabahu. Inua madhabahu. Usifanye mzaha na madhabahu. Somebody raise up the hand and say, Lord Jesus, Lord Jesus, have mercy upon my life. Nimetambua pale nimepungukiwa, nisaidie kuinua, kujenga madhabahu. Waliofanya kazi na Mungu awabariki.
Amen.
If you desire to do for the Lord, usifanye na iwe mzaha. Ati utakuwa unaongea kila saa. Hey, unajua. Hapana. Hapana. Because malaika wanachukua information. Shh. So we want from this family a blessing. From this family we need unity. Umoja. Umoja. Mtu aseme umoja. Umoja. Hey. From this family we need what? Blessing, unity. Next ni sisi kuenjoy baraka. Kuenjoy nini?
Baraka.
Mimi kuna watu katika kanisa hili, nikikula kuku kwao sina wasiwasi, kwa sababu Mungu amefanya na Mungu alifanya. Sasa nikikula kuku sina wasiwasi. Yamewa. Na niliwa madhabahu, Mungu akajibu. Watu wanabarikiwa hapa. Watu wanajenga hapa. Watu wanapokea watoto hapa. Kama huyu Judith huyu. Sasa nikikula kwake kuku iko wasiwasi? Na matunda iko? Haleluya! Mtu aseme sitawahi beba kitu ambacho si cha dhamana kupelekea Mungu wangu. Again, unajua siku moja tulikuwa katika ibada kule Israeli, inaitwa lunch hour prayers na Wayahudi, na wakatuambia, if you don't know to serve God, leave us serve our God. Kama hamjui kumtumikia Mungu, tuache sisi tutumikie Mungu wetu. Mtu anaandika check 10 million. Yaani mchana, sio love offering. Huko hakuna ati wanafanya changisho ni wajenge kanisa. Hakuna. Familia inatembea inasimama tu, mimi na nyumba yangu, we are going to buy. We are going to extend this church. Pastor, tafuta engineer, tafuta contractor, bili zote tuletee. That's why Israeli iko katikati ya maadui, lakini hawezi pigana nao. Right adui, left adui, ahead adui, nyuma adui, lakini usithubutu kuwachokoza. Lili aramba inaitwa moto wa kuotea mbali. Kwa nini? Mungu wao. Mtu aseme nini? Mungu wao. Kwa hivyo leo tunainua madhabahu haya, tunainua madhabahu ya revival to the extent that ukipambana na mchawi hauna cha kuogopa. Na mimi huwa nasema hivi, na nitasema mchana mchana, wale wanafuata masharti yangu na wale waaminifu katika madhabahu ya revival, ukimroga be sure utamwangusha. Usipomwangusha, shauri yako. Kwa waaminifu, for those who are faithful that subscribe only to this altar, nomuloka be sure na alaruka kama ni siakako, Ewo khocha. Why? I know God I serve is a mighty God, is a living God, is a miracle working God. Somebody apigie Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Watu ambao wanasema kakanisa kaka hapa Kachongoi kwa Natembeya, leo wanafikiria mara mbili. Bawo walipo memurwe papa. Sasa kama para. Bali yani nanulia nanu bechile. Hakuna mheshimiwa hapa, sisi wenyewe ndio mheshimiwa. Na tunaachilia mbegu ya utajiri kwenu. Bora uwe mwamini, usiweke mguu hapa tena mguu mwingine kwa mganga, kwa madawa kidogo. Just be faithful. Na uniwachie huyo mchawi. Tunamwandikia transfer express. Soma tuone mchungaji. Katika jina la Yesu. Unasoma gani?
Kitabu ni Wafilipi,
1:3 mpaka 10. Then Matthew 13:10 as I conclude.
neno la Mungu linasema,
Alafu Ezekiel. Sasa Ezekiel sijui kama tutasoma. Na ni mpaka hiyo Ezekiel lazima msome kwa sababu ni kitabu cha unabii kwa ajili mahali hapa. 28:24.
neno la Mungu lasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo
Paulo anasema nini? Namshukuru Mungu kila niwakumbukapo.
siku zote, kila niwaombeapo.
Papa, ono no papa kundi khasome. Kundi khasome ko papa. Ewe no kilesa ro ke hoyola. Kundi asome ko. Mwingine anisomee. Roho acha hangu. Ambrose. Practice. Bwana asifiwe. Practice to read what? I can read as I walk. Nasoma evangeli ne sikilo ukunu kumusambo kwase. Basie. Hapana kuluma aka hapana. Haleluya. Salamia jirani umwambie ni revival iko area. Nasiwe sana. Ikalangane bantu mutauni bano khando khano. Nandi khakhandu khano khali ne nani? Ne Yesu. Soma tu ni mwalimu.
Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha.
Kila niwakumbukapo. Watu wa Chongoi tunawapenda. That's why you have come. Ninawapenda because I normally pray for you people. Ninawaombea. Ninawataja katika maombi yangu kwamba Mungu, kumbuka watu yako wako Chongoi. Katika hali zao wakumbuke. Katika vita vyao wakumbuke. Kuna mtu akatisha huyu pastor siku nyingine. Nikamwambia hakuna shida. Ati nimekupea wiki. Leo ako na miaka. Kecha hati mali papa nono babolo linja kufua. Henda walore na kufua papa. Nandi ufue komanda na alias. Lakini kama ni kulio hii hakuna. Enda ufunge siku ngapi? Siku 3. Solio? Solio bumeka? Unaonaje? Pastor baliano baba kusuna kabisa. Piga Yesu makofi mazuri. What is very important in life is, as you contend with your enemy, you are sure of your altar. That is the point of today. As you fight with your enemy, be sure. Usisahau hiyo. Na kama kuna mtu alikuhubiria kwamba madhabahu yaende tu bure, huyo mtu msamee because alikuwa mchawi namba 2. Kwa hiyo confusion muli menyalio. Ne chilano kukulera bungali, kukufungula chimoni.
Kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili
Kwa sababu ya ushirika wenu wa kueneza injili katika area hii,
Tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi.
Tangu ile siku tulipatana tukajuana,
Nami niliaminilo ndilo hili,
niliese subira nilio lino,
ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu
aliyeanza kazi nzuri Chongoi, alianzisha kazi nzuri mioyoni mwenu,
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
ataimaliza hadi siku ya Kristo Yesu.
Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote,
This is my responsibility to think about all the branches with their needs.
kwa sababu ninyi mumo moyoni mwangu,
Muli mu moyo mwange.
kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami
Na kuithibitisha, mumeshirikiana nami katika neema ya kutukanwa, ya kupigwa, ya kunenewa vibaya, yote.
neema hii.
Paulo anasema, I thank you Philippians people because you stood with me, you supported me, you prayed with me, you gave for me, and I acknowledge you.
Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote
God is our witness. Ninatamani kwamba pia muinuliwe. Hiyo ndio shauku yangu, pia muinuliwe, pia muinuliwe. Wanaosikia injili wainuliwe, wabarikiwe, watoto wao wainuliwe, wapanuke.
katika moyo wake Kristo Yesu.
Muli mu moyo mwa Kristo sikila ifo khwilacha nanu Yesu Kristo.
Na hii ndiyo dua yangu,
Elino ndio lisala lyange.
kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana
Basi bandu bachongo ine nde bana ba Revival boss. This is the desire of my heart, that you love one another
katika hekima na ufahamu wote,
in wisdom and in knowledge,
mpate kuyakubali yaliyo mema,
to accept what is good,
ili mpate kuwa na mioyo safi
so that you have a clean heart without wrinkles or an offense,
bila kosa mpaka siku ya Kristo.
until the day of the Lord Jesus.
That is the word of God.
May God bless his word. Mtajisomea, mtajisomea because of time. Mtajisomea. Mtu anasikia kwamba nimekuwa mjinga wa kiroho na sitakuwa tena mjinga, anataka nimuombee. You can take a step of faith and come in front. Chukua hatua 27, mtasoma mkiwa nyumbani. I want to pray for somebody. Anasema sitamwabudu Mungu bila gharama, na unataka nikuombee. You feel like also you must raise an altar, or you have the desire to raise an altar. Please take a step of faith. Chukua hatua ya imani na usimame hapa. Na mtu anasema nimechoka kutishwa na waganga, kutishwa na wachawi. Ninaishi maisha ya kuhangaika, maisha ya uoga kwa sababu ya wachawi. Leo ninainua madhabahu, leo nimejua siri, mchawi hatanitesa na hatanitisha. I have God with me. Pastor, you can stand like this. Stand mbele ya nini? Bwana, nimekuja, mnitazame, niimbie hiyo wimbo. Watu wako wamekuja mbele zako katika jina la Yesu. Ni watoto wako leo mwenyewe kusoma. Amefunga baraka zako, haupokei. Yeye ni nani? Kuna Mungu mbinguni. Baba nimekuja, Baba nimekuja, Baba nimekuja. Somebody, somebody repent. We serve the living God. We serve the mighty living God.
Amini mahali ulipo. I serve the living God. I serve God who can change your story. I serve God who can deliver you today. I serve God who can break every chain in your life. Natumikia Mungu ambaye ana uwezo kufunga minyororo, ya kukata minyororo katika maisha mwako na akuponye na akufungue. Hautakuwa mtu wa kawaida tena. Stori yako miaka ijayo itabadilika. Stori ya watoto wako itabadilika. Hawatasema waliokuwa mahali hapa, watasema waliobarikiwa. Wacha tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu, ninakutukuza. Mungu muumba mbingu na nchi, hakuna Mungu kama wewe. Jioni ya leo Yesu, wewe ni Bwana. Mchana wa leo wewe ni Bwana. Tunakushukuru Mungu, tulikuomba idhini ya kukuja mahali hapa. Tunainua haya madhabahu mikononi mwako, wakati watu wako wamepiga magoti katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka ushindi maishani mwako, natamka ushindi maishani mwao. Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa, ninavunja kila vifungo, ninakata pingu za shetani, ninakemea magonjwa ya kila aina, ninakemea kila vifungo, ninakemea uchawi, ninakemea laana, ninakemea magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa kuna madhabahu imeinuliwa kinyume chao. Kuna tauni ya magonjwa, magonjwa yameinuka, inaitwa pressure. Magonjwa imeinuka, inaitwa sukari, magonjwa ya kansa, pepo la umaskini, laana ya umaskini. Siku ya leo, kwa mamlaka ambayo umenipa na kwa neema ya madhabahu ya Revival, ninaamrisha kila magonjwa, ninaamrisha kila vifungo, ninapasua kila vifungo, ninapasua nyungu za wachawi ambao zina makaratasi za watoto wao, zina picha zao, zina nywele zao, wale wameshika nyota zao. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho, ninaachilia moto wa Roho, ninachoma uchawi, ninachoma laana, ninachoma wachawi, ninachoma wachawi, nachoma vifungo, ninachoma miungu, Baali na Ashera, tunachoma, ninachoma kwa jina la Yesu, ninachoma, ninachoma, ninachoma. Enda! Baba, kwa jina la Yesu, ninashika mateka kila vifungo, magonjwa yasiyotibika, wale wanaosumbukana katika ndoa zao, wanaosumbukana katika ndoa zao, wanaosumbukana katika ndoa zao, kemea kimisasio, kemea kimisasio, kemea kimisasio. Enda! Baba, nicha kinyume nene na mwima. Kristo, ndikhenyola fibroid, uvimbe wa tumbo, uvimbe wa tumbo, kwa jina la Yesu ninapasua hizo mavimbe, ninapasua hiyo uvimbe, napasua hiyo uvimbe. Enda! Mtu anaota wanakula nyama, wanakula kuku. Ninahamisha hiyo matanga, ninahamisha hiyo roho ya mauti. The spirit of premature death, with the power and authority, I uproot that spirit. Ninashika hiyo roho ya mauti, ya matanga, ninaikemea. Enda! Shetani! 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 Shetani!